Na mtazamaji, taifa la Rwanda Ijumaa limeadhimisha kumbukumbu ya miaka 29 ya mauaji ya kimbari yaliyotokea mwaka wa 1994, ambapo raia asili ya Wahutu waliwaua wenzao Watutsi karibia milioni 1 kufuatia tofauti za kikabila. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoanza Aprili 7 mwaka wa 1994 vilidumu kwa siku 100 na kushuhudiwa siku moja tu baada ya kudunguliwa kwa ndege aliyokuwamo rais wa Rwanda wakati huo Juvenal Habyarimana pamoja na yule wa Burundi Cyprien Ntaryamira. Wakati huo viongozi hao walikuwa wametoka kuhudhuria mkutano wa kilele nchini Tanzania kujadili mzozo huo wa Rwanda. Wakati huo mauaji ya kimbari Rwanda ni miongoni mwa matukio mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika taifa hilo wanachama wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki.
Much as it does so, you can also see the same indifference today as we saw in 1994. Genocide denial is a dangerous and deliberate attempt to block the truth. We must fight revisionist ideologies because they are easily passed on from generation to generation. We must fight denial because that is how history repeats itself. Rwanda's youth are privileged to have a country to call home and which embraces everyone, all of them. We need to encourage young Rwandans to learn about our past so that they can lead with historical clarity, but also with a sense of responsibility and accountability. That is the essence of Kwibuka Twiyubaka.